Piga kinanda hajapita kule.
Kule.
Ndio maana mnaona siku hizi wanaamka.
Wanaimba. Pigie Bwana Yesu makofi.
Baada ya kupita kwenye chumba cha maombi, Yesu alikutendea nini?
Jambo la kwanza nachomshukuru Mungu, nilikuwa nanunua gunia la mkaa 120,000.
Ndio.
Lakini kuna mteja alinipigia simu nilipofika pale mkaa akaniuzia kwa 70,000 gunia moja.
Ndio.
Chapa makofi kwa Bwana Yesu. Huo ndio muujiza.
Piga makofi kwa Bwana.
Amina.
30,000 mtu akasahaulishwa. Twende dada, twende haraka.
Jambo la pili nalomshukuru Mungu, nilikuwa na shuka tano ambazo zilikuwa hazijapata mteja.
Ndio. Ndio.
Wateja wamepatikana wakachukua zile shuka, watakuwa wananilipa kidogo kidogo.
Amina. Pigie Bwana Yesu makofi.
Usikilize vizuri.
Ndio.
Ni zile shuka ulizokuja Alhamisi nakwambia zitatoka zote.
Amina mama, hizo hizo.
Piga makofi kwa Bwana. Alikuja analia. Sema analia.
Analia.
Mama, biashara haiendi, naona ule mkopo umegeuka kuwa kausha damu. Nikamuuliza mwanangu, nauza nini? Nauza sabuni, nauza mashuka yale ya Kigoma, nauza mafuta ya kula na mkaa. Nikamwambia leta hizo shuka Alhamisi, leta na hizo sabuni.
Ndio. Ndio.
Sema amina.